Ili mazungumzo yako, presentation yako, speech yako iwe na nguvu sana, kuna mambo manne unatakiwa kuyafanya katika maandalizi yako unapokuwa unajiandaa kuzungumza. Na cha kwanza kabisa unatakiwa ufanye threefold relationship. Uangalie mahusiano yaliyoko katika ile rhetoric triangle yako. Yaani uangalie mahusiano kati ya speaker ambaye ni ethos, uangalie mahusiano yake alionayo kati yake yeye pamoja na logos ambayo ni message yako, na uangalie mahusiano yake alionayo pengine na pathos ambayo ni audience yako. So ya kwanza tuangalie mahusiano kati ya speaker na subject. Unapozungumza hizi evaluation, mtu anaweza akawa hajafundishwa, lakini anapokusikiliza huwa zinaingia katika akili yake. Ni kama wewe pia una vitu ambavyo hujafundishwa, lakini unapoangalia, unapofuatilia, unaposikiliza vinakuwa vinaendelea kwenye akili yako. Kwa hiyo kwanza angalia uhusiano ulioko kati ya speaker pamoja na subject. Cha kwanza unachojiuliza ni kwamba what do I know about the subject? Kitu gani nakijua kuhusiana na hii subject ambayo inaifanya? Najua nini kuhusiana na hii subject? Najua zaidi, najua kidogo, au ni mpya kwenye hii subject? Cha pili unachokijiuliza ni kwamba kwa nini unazungumza? Kumbuka mwanzoni nilizungumza kwamba lazima kuwe kuna burning desire. Je, unazungumza kwa ajili tu ya kutaka kushare? Unazungumza kwa sababu it's a calling of your life? Unazungumza kwa sababu umepewa nafasi au umepata fursa? Lazima ujue kwa nini unataka kuzungumza. Swali lingine unajiuliza ni kama expertise yangu ni nini? Professionalism yangu ni nini? Kwa hiyo ukijua kwa mfano professionalism yako katika ile eneo ni ndogo, manake usitumie sana misamiati ya kitaaluma, kwa sababu unaweza ukakuta kuna watu wana taaluma kubwa pale kuliko wewe, alafu ukajikuta umeaibika. Kwa hiyo unaweza ukasema kwa sababu taaluma yangu ni ndogo kwenye ile eneo, nitafanya kwa kiwango hiki hapa, au nitafanya haya ninayojua. Na rule of speaking inasema kwamba ni bora useme kitu hujui kuliko ujifanye unajua alafu watu wagundue kwamba ulikuwa hujui. Maana yake watakuwa wamekupoteza na wamekuona kwamba wewe sio mtu sahihi katika mambo ambayo unawazungumzia. Lakini kingine ni kwamba insight gani unataka kushare nao. Kwa unapozungumzia speaker na subject, tunazungumzia ethos and logos. Ukizungumza topic yote ina mambo mengi sana. Mimi ukiniambia nifundishe labda nifundishe leadership, ni kubwa mno. Ina mambo mengi sana. Kwa lazima nichague ni mambo gani machache ambayo nataka hawa watu wajifunze. Kwa hiyo na wewe pia lazima uweze kujua kitu cha namna hiyo. Lakini pili, unaangalia mahusiano yaliyoko kati ya audience na subject. Maanake mahusiano ya pathos pamoja na logos. Kwa lazima uangalie kuna mahusiano gani kati ya hayo makundi mawili. Maswali unayojiuliza ni kwamba hawa naenda kuongea nao wanajua nini kuhusiana na hii kitu. Na mimi kwa mfano mtu akinialika mara nyingi kuzungumza, wao wanauliza, hili somo umesha kufundishwa? Anasema ndio. Naambia okay, walifundishwa kuhusu nini? Anasema walifundishwa kuhusu fire. Walifundishwa lini? Hivyo. Kwa hiyo unapata kuelewa kwamba, kwa sababu unaweza ukaenda sehemu ukaanza kuongea vitu kumbe watu wanavijua ni basic sana kwao. Au ukaanza vitu vya juu kumbe vitu vya basic hawavijui. Kwa hiyo lazima uulize maswali kama hayo kwamba waliwahi kufundishwa, wanajua kiwango gani, na maswali yanayofanana na hayo. Lakini je, wanapenda hicho kitu unachokwenda kuzungumza au wanakiogopa? Kama nilivyosema kwamba unaweza ukaambiwa sehemu uende kuzungumza kitu ambacho watu wanakiogopa, watu hawakipendi, au pengine tu hawataki tu kukisikia. So lazima niangalie mahusiano yaliyoko kati ya wale wanaonisikiliza na ujumbe ambao nakwenda kutoa. Lakini pia je, how relevant is that subject to your audience? Hawa watu ambao wanakusikiliza, hichi kitu ni relevant kiasi gani? Unajua kuna maeneo nimesha kwenda kufundisha alafu unakuta mtu hawathamini kile kitu ambacho naenda kufundisha. Wengine labda wamelazimishwa kuhudhuria hiyo kozi na mabosi wao, wengine wamejikuta tu wamealikwa wako pale. So kadiri mtu anavyokuwa haoni ile subject ni relevant, ndivyo kadiri ambavyo hata pay attention kwenye kitu anachokizungumza. Na ya tatu, naangalia mahusiano yaliyoko kati ya speaker na audience. Maana yake mahusiano kati ya yaliyoko ethos na pathos. Sasa hapo unaangalia unajua nini kuhusiana na audience yako, unajua kiasi gani. Ndio maana lazima uulize maswali ya msingi kwenye audience. Ni wa umri gani, ni jinsia gani, wanafanya shughuli gani, kipato chao ni kipato cha namna gani, kiwango cha elimu ni kiwango cha namna gani, hivi vitu vyote wanafanya mambo gani. Kwa hiyo hivi vitu vyote kutegemea na kitu unachokwenda kufundisha itakusaidia kujijua ujipange vipi, lakini wakati mwingine hata kujua utumie mifano gani, kwa sababu kuna mifano ambayo itakuwa ni mirahisi kueleweka kwa kundi fulani la watu, lakini ukienda kwenye kundi lingine hawaelewi kabisa hayo mambo unayozungumza. Kwa hiyo ni vizuri kujua. Lakini je, hiyo audience pia inajua nini kuhusu wewe? Unajua kadiri audience inavyokujua zaidi Ndivyo inavyokuwa rahisi kuzungumza nao. Kwa kama hawakujui, maana yake lazima kutafuta namna ya kujielezea kwa namna fulani unapozungumza ili kujenga credibility yako. Na je, wewe una mamlaka juu yao au audience ndio ambayo ina mamlaka juu yako? Ni vitu viwili tofauti kabisa. Hapo swali lote lazima ujiulize, kwa sababu kumbuka, unapojiandaa ndio wakati sahihi wa kujijenga kuhusiana na nguvu ya speech utakayokwenda kutoa. Kwa unapoenda kuongea nao, je, wao ndio wana authority juu yako au wewe ndio una authority juu yao? Ni vitu viwili tofauti. Unapoenda kwa mfano kutafuta tenda, unaenda kufanya presentation ya tenda, maana wale wana authority juu yako. Unapoenda kuwafundisha, maana wewe una authority juu yao. Kwa hiyo vitu viwili tofauti. Kwa hiyo lazima ujue hii audience na je, wanataka kuitumia mamlaka yao kwa namna gani. Kwa hiyo find out hii relationship, hii threefold relationship katika maeneo matatu. Angalia kati ya subject na speaker. Angalia kati ya sorry, subject pamoja na yes, subject na speaker. Angalia kati ya audience pamoja na subject, lakini pia angalia kati ya speaker pamoja na audience. Haya mambo matatu unayalinganisha kutoka kwenye ile rhetoric triangle. Jambo la pili unapojiandaa ni kwamba unatakiwa uspecify the objective of your talk. Lazima ujue unataka kuzungumza nini, na ili kujua objective, jiulize swali la rahisi sana. Baada ya kuzungumza, ni mabadiliko gani nataka yawe yametokea ambayo kama nisingezungumza yasingetokea? Hilo ndio swali la msingi unatakiwa ujiulize. It's the ultimate change that you want to see. Sasa hiyo itakusaidia kujua aina ya mazungumzo utakayoyafanya. Kama nilivyosema, ukishajua unachotaka kitokee, maanake utajua unataka kufanya speech ya namna gani. Kuna speech ambazo unafanya kuwainform watu, unataka watu waelewe kuhusiana na kitu ambacho pengine walikuwa wakijui. That is just information. Kuna speech unaifanya unataka kuwa inspire watu, unataka wa take action towards a certain thing. Kwa hiyo unazungumza ili watu wawe inspired kufanya jambo fulani. Kuna speech unazungumza unataka kueducate watu, nataka niwaelimishe watu, naona kama wanapuuzia kuhusu uwekezaji, ngoja niwaelimishe. Kwa naweza nikawaelimisha tu nisifanye inspiration, lakini naweza nikawaelimisha alafu baadaye nikawa inspire kutake action. Ni vitu tofauti kabisa. Kuna speech unaweza ukazifanya kuentertain. Mtu anapoamua kuzungumza comedy mfano anafanya it is speech, lakini ana just entertainment. Na mimi katika speech yangu naweza nikafanya, lakini nikasema haka ka mfano nitakatoa kwa ajili ya kuentertain pia. So lakini lazima niwe na main objective of my speech. So ili kuwa na main objective of speech, nataka uandike hii sentence. Useme hivi: at the end of my talk I want my audience to. Okay? Kwa Kiswahili ningesema hivi, mwisho wa mazungumzo yangu au baada ya kuzungumza, nataka watakaonisikiliza wapate mabadiliko haya. Ndicho kitu ambacho nataka ukifanya. So nataka watakaonisikiliza wapate mabadiliko haya. Kwa hiyo sentence unaiandika kabla hujaenda kuzungumza, na hiyo ndio inakusaidia kutengeneza, kuspecify the objective of the talk. Kwa sababu kama nilivyosema, una knowledge kubwa, una mambo mengi ya kuzungumza, lakini huwezi ukazungumza mambo yote. Lazima unarrow down kwenye kupata kitu hasa unachotaka kitokee kwenye audience yako. Kwa hiyo kila wakati hakikisha unakuwa na objective. Cha tatu, define your key message. Unapojiandaa au unapo prepare speech yako, mazungumzo yako, define your key message. Kadiri unavyokuwa na mazungumzo mengi ambayo ni key yote kwa pamoja, ndivyo audience yako inavyozidi kuwa confused. Nilijifunza hata wakati mimi naanza kuzungumza mwanzoni. Mwanzoni unapoanza kuzungumza ni kama vile unataka uwaonyeshe watu kwamba unajua sana. Kwa hiyo utazungumza mambo mengi sana kwa muda mfupi, mwisho wa siku nakuta hakuna watu walichoelewa. Naomba nikukumbushe jambo hili. Simplicity is the key in delivering your message. Ule urahisi wa kuzungumza, uwepesi unaoweka katika mazungumzo yako ndio inayofanya watu wafurahie mazungumzo yako. Don't make it complicated, kwa sababu the objective of speaking or presenting is for people to understand. Kwa kama hawajaelewa, hata kama umejionyesha kwamba unajua, haina maana yoyote. Simplicity is the key. Kuna mtu mmoja aliwahi kusema less is more. Kwamba kadiri inavyokuwa kidogo ndivyo inavyokuwa nzuri zaidi. So cha kwanza ambacho ningependa kukushauri wakati wote unapozungumza, chagua key message yako Iwe kati ya 1 mpaka 3. Jitahidi sana most of the time. Yani key message, hata kama unazungumza lisali moja, masaa mawili, jitahidi iwe ni 1 mpaka 3. Yani unarrow down kwenye main message ziwe 1 mpaka 3. Lakini cha pili ni kwamba unaweza ukaandika zile key message zako not more than 2 sentences. Kwa mfano kama leo ukitaka kwenda kuzungumza jambo fulani, unatakiwa uwe na uwezo wa kuandika zile key message zako, unataka kuzungumza nini, sio zaidi ya mistari miwili. Ukiona unashindwa, maanake you don't have a key message. Lazima ukae chini urefine message yako. So ukimaliza kujua key message zako, maanake unachofuata sasa unajazia sasa kwenye kila key message, unaanza kujaza vitu vya msingi pale. Kwa mfano unaweza ukajaza statistics, ukaanza kuweka takwimu. Kwa message yangu pengine inaweza ikawa ni kuhusiana na umuhimu wa malengo. That is my key message. Nasema kwa kweli mtu bila malengo hawezi kufanikiwa. Kwa nasema no, no, hii lazima niweke kitu cha ziada. Nini? Naweka takwimu. Chuo Kikuu cha Harvard walio kufanya utafiti mwaka 1979 mpaka 89 wakagundua kwamba 3% tu ya watu ndio ambao wanakuwa na malengo. Na 3% mafanikio yao yalikuwa ni mara 10 zaidi ya watu ambao walikuwa na malengo. Nimeweka statistic. Kingine naweza nikaweka stories. Umesikia kwenye speech zangu nikizungumza mtu kama Arnold Schwarzenegger jinsi alivyoweka malengo akiwa na miaka 17, baadaye akaja kuyatimiza yale malengo yote manne katika maisha yake. Hapo nimetumia nini? Stories. Au mimi mwenyewe naweza nikajitolea mfano kwamba nilifanya kazi hapa, nikaweka malengo, nitafanya kazi kwa muda fulani UN, nilipomaliza kufanya kazi Umoja wa Mataifa nikaja nikaanzisha kampuni yangu nikafanya ninachokifanya sasa hivi. Natumia stories. Unaweza ukatumia ya mtu au ya kwako mwenyewe. Wakati mwingine watu wengine wanatumia pia fictions stories au fiction. Kingine naweza nikatumia charts, nikaweka graphs, nikaonyesha watu picha, kitu chochote ambacho kinaweza kikasupport kile unachokisema baada ya kuandaa zile main message zako. Lakini cha nne na cha mwisho ambacho unakuwa nacho wakati unaandaa ujumbe wako, tunasema lazima ujue na ujiulize hili swali: what is it for my audience? What is in it? Kitu gani audience wangu watafaidika nacho kwenye message yangu? Kumbuka wanadamu wote ni selfish, na kama sitaweza kuwaonyesha na kuwaambia watapata nini, hawawezi kunisupport. Na wewe ukijua, ukitaka kuelewa hilo, angalia picha ikipigwa, imepigwa watu wengi, mko kwenye group, picha ikitoka, wa kwanza kumwangalia unakuwa nani? Utagundua wewe ndio unakuwa wa kwanza kujiangalia kwenye ile picha, na kama umetoka vizuri utaipost bila kujali wengine wametoka vibaya. Kwa nini? Kwa sababu people by nature are selfish. Kwa hiyo mimi nisipojua kwenye mazungumzo unayozungumza nitafaidikaje, nitapata nini, kitanisaidiaje unachozungumza, siwezi nikakupa support. Kwa sababu gani? Kwa sababu watu hawakusikilizi kwa sababu wanapenda kukusikiliza. Wanakusikiliza kwa sababu wanajua watafaidika na kile ambacho unakiongea. Kwa hiyo usisahau hicho. Kwa hiyo lazima kwenye kuzungumza kwako uonyeshe namna ambavyo wale wanaokusikiliza watafaidika. Kwa hiyo tunasema hivi, speech is not for you, it's for your audience. Siku zote ni kama vile mwembe ukitoa matunda hauli wenyewe maembe, ni watu sisi ndio tunachuma maembe kula. Kwa uzuri wa mwembe ni utamu wa maembe unaoonjwa na wengine, sio mwembe wenyewe. Na wewe ndio hivyo hivyo, uzuri wa kuzungumza kwako na hotuba zako na mazungumzo yako na presentation zako sio wewe mwenyewe, ni wale wanaokusikiliza kufurahishwa, kupata ujumbe na kufanikiwa kubadilisha kitu fulani kwenye maisha yao kupitia ulichokizungumza. Kwa hiyo onyesha sababu, orodhesha, sema nafikiri hili jambo ni muhimu walisikilize kwa sababu 1, 2, 3, 4. Ukiwa na hizo sababu, maana yake tayari uko vizuri kuwafanya audience ya kusikiliza. Kwa hiyo swala la kujiuliza mfano kwamba why should my audience care about my message? Kwa nini audience yangu izingatie kinachotaka kuzungumza? Lazima ufuatilie. Why should they care? Why this talk is important to my audience? Kwa nini muhimu hii talk kwa wanaonisikiliza? Kama hauna hilo swali, hauna jibu la hilo swali, maana yake bado hauko tayari kuongea na watu, kwa maana hawatakusikiliza, hawatathamini unachokizungumza. Kwa maana yake kama hauna jawabu, ni either una wrong message na unawapa right audience, au una right audience au na unatoa wrong message. Instead of the two. Kwa ukiona unakosa majibu yao ni kwamba labda una ujumbe mzuri na sahihi, lakini unawapa watu wasio sahihi, au una watu sahihi lakini ujumbe unaotoa sio sahihi. Mtu mmoja leo kusema designing a presentation without an audience in mind is like writing a love letter and addressing it to whoever it may concern. Huyu anaitwa Ken Hammer, former manager wa presentation na research wa kampuni moja inaitwa AT&T. Kwamba kuandaa ujumbe bila kujua unaenda kuzungumza na nani, kufanya hiyo analysis ya audience ndani yako. Ni sana kuandika barua ya kumpenda mtu alafu unasema yote ambaye ataipata hii barua. Maana yake hauko serious na umaanisha. Sasa kabla tujaendelea, tumejifunza kuandaa ujumbe na nataka tufanye zoezi katika hili darasa. Na zoezi hili nitataka ulifanye kwa kujirekodi wewe mwenyewe. Chagua topic yoyote unayoipenda, lakini hiyo topic unakwenda kuzungumza na wanafunzi wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Hawa wanafunzi wanasoma business school, wanasoma masomo ya biashara na wako mwaka wa mwisho. Chagua topic yote ambayo unaipenda. Nataka uirekodi hiyo topic kwa dakika zisizozidi 5. Tumia maandalizi niliyosema, fikiria maswali niliyojiuliza, tafuta relationship kati ya ujumbe wako na watu wewe, alafu andaa presentation yako, fungua mawasilisho yako, jaribu kuongea. Nataka nikusikie kwa dakika 5 kwa kutumia maandalizi ambayo nimesema. Kama una takwimu za kutumia, tumia. Nataka tufanye zoezi namna hiyo. Alafu huko mbeleni tutajifunza namna gani una connect na audience yako na namna ambavyo unaifanya speech yako iwe very inspiring, watu waipende na wasiache kuisikiliza. See you at the top.